Mungu ni wetu sote, dunia inatutosha wote. Ya nini kutaka vyote wakati vilivyomo vinatutosha sote? Pesa, umaarufu, ushawishi ni vizuri tu ikiwa vitapatikana kihalali na si kiharamu. Inafaidi nini kuitwa milionea ama bilionea na ulivyo navyo umevipata kiharamu? Ya nini kujivunia na mali yako umeipata kutokana na juhudi hasi za ufisadi, unyanyasaji na ukandamizaji? Utu wako uko wapi? Ona kipande cha ardhi cha mjane yule na yatima wale umekinyakua chote, hivyo kuwafanya maskuota. Hivi unajivunia nini na ulivyo navyo ni kutokana na ukusanyaji wa vidogo kwa wasiokuwa nacho? Ukisoma Wafalme Kwanza mlango wa 21 utagundua namna Mungu anachukizwa na kunyanyaswa kwa wanyonge. Baada ya Mfalme Ahabu kushindwa kupata shamba la mizabibu alilomiliki Nabothi kihalali, Malkia Yezebeli alipanga njama iliyosababisha kifo cha Nabothi ili tu wanyakue shamba lake. Matokeo yake, Mungu alielekeza ghadhabu yake katika familia ya Ahabu. Malkia Yezebeli naye alilipia kitendo chake kwa namna ya kipekee, yaani mzoga wake uliliwa na mbwa. Ahabu licha ya kuwa mfalme na kumiliki vitu vingi mno, hakutosheka, bado alitaka kuongezea urithi wa Nabothi. Katika dunia ya sasa, Ahabu wapo pia, wanawanyanyasa akina Nabothi usiku na mchana. Wewe Ahabu unayepanga kumnyanyasa Nabothi, sikiliza hii. Katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 12 hadi 15, Mungu anahakikisha kuwa ataipigia kofi faida iliyopatikana kwa njia isiyo haki. Hivi niulize, nani angepoteza ikiwa sote tungetumia rasilimali za nchi kwa usawa? Nani angepoteza ikiwa sote tungepata huduma za serikali kwa usawa? Nani angepoteza ikiwa sote tungepata matibabu bora katika hospitali zetu? Hivi niulize, nani angepoteza ikiwa sote tungepata elimu bora shuleni na vyuoni? Tungepoteza nini ikiwa sote tungepata makazi bora ya kuishi? Tungepoteza nini ikiwa sote tungehakikishiwa ubora na usalama wa vyakula? Mwisho niseme hivi, yawezekana sana upate gari hilo, nyumba ile, shamba lile na nguo zile kihalali. Sio lazima utumie njia za mkato ndio upate utakavyo. Tia bidii, shikilia imani yako, utapata tu.